Waziri Mkuu wa zamani wa Kenya Raila Amolo Odinga amefariki dunia baada ya kupata shambulio la moyo akiwa katika mji mkuu wa Koothattukulam, jimbo la Kerala nchini India. Kwa mujibu wa taarifa za polisi na hospitali ya Raila Odinga aliwasili katika eneo hilo kwa ajili ya matibabu ya tiba mbadala ya Ayurvedic na alizimia ghafla wakati wa matembezi ya asubuhi ndani ya eneo la kituo hicho cha afya. Alikimbizwa katika hospitali binafsi ya karibu, lakini alithibitishwa kuwa amefariki dunia saa 3:52 asubuhi kwa saa za India. Msemaji wa hospitali ya Ayurvedic alithibitisha kifo hicho akisema juhudi za kitabibu hazikuweza kuokoa maisha yake. Hadi sasa mwili wake umehifadhiwa hospitalini wakati wa taratibu za kurudisha nyumbani kwao Kenya zikiendelea. Raila Odinga alikuwa mmoja wa wanasiasa mashuhuri na wenye ushawishi mkubwa barani Afrika, akihudumu kama waziri mkuu wa Kenya kati ya mwaka 2008 hadi mwaka 2013. Alijulikana kwa harakati zake za kisiasa, kupigania demokrasia na kuwa kiongozi mkuu wa upinzani kwa zaidi ya miongo mitatu. Kifo chake ni pigo kubwa kwa taifa la Kenya na bara la Afrika kwa ujumla.
Haya.
Kwa haya na mengineyo mengi, nikukumbushe tu, endelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa wingi wa taarifa, habari pamoja na matukio. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.